Mume wangu ameniambia nimsongee ugali na mboga ilibakiaga last night, lakini nikamwambia ile ugali ulikula last night ndio ilikuwa bunga ya mwisho, sense haupendagi kula ugali ya mweupe. Akaniambia nimsongee tu ugali na bunga yote yenyewe iko, kwa sababu ile mboga ya last night aliipendaga. Nilienda jikoni kwangu nikachukua ile mboga nikaweka jikoni, nika move on nikaweka na maji yenyewe ugali jikoni. Nao nilikuwa nimesha koroga uji, uji wenyewe ndio ulikuwa umeshaiva. Nika move on kuanza kusonga ugali wangu. Huu ugali niko nakuwa napenda kuukula, lakini kuusonga niko na shida.
Yaani
Sometimes niko nashindwa kukumbilizia huko jikoni, inabidi hadi niweke chini.
Yaani
Hiyo ugali ya mweupe iko nakuwa vizuri hadi uweke unga ya mingi ugali utakuwa unakomaa, lakini ukiweka unga kidogo ugali yote itakuwa inatepeta.
ndo
I remember the first time nilimsongeaga mume wangu hii ugali, ugali yote ilikiaga inatepeta hadi akaanza niambia eti mimi sijui kusonga.
ugali
But anyway, nao nilikuwa nimeshamaliza kukumbiriza ugali yangu chini, nikaweka tena jikoni ili upate moto kidogo, cause nilikuwa nimeshaweka chini for 5 hours. Aliniambia eti hataki kula ugali mingi, kwa hivyo niliweka tu mai kwa chungu ya kidogo ili mkie tu butartine buini. Nao nilikuwa nimeshamaliza kumpakulia ugali wake, nika move on kwenda kuangalia mboga yenyewe, na yenyewe ilikuwa imeshakuwa vizuri. But now I want you to take a first bite. Now open your mouth.